Kisha Allah tabaraka wa taala anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah tabaraka wa taala anayajua yaliyoko mbele zao na nyuma yao. Yani anayajua, ahata ilmuhu subhanahu wa ta'ala al-umur al-madhiya wal-umur al-mustaqbala fayalamu ma kana wa ma sayakun. Allah tabaraka wa taala imezunguka ilmu yake kuyazunguka mambo yaliyopita, yote yaliyopita huko nyuma Allah tabaraka wa taala anayajua na yako ndani ya ilmu yake. Kadhalika Allah ilmu yake imezunguka mambo yote yatakayokuja mbele. Fayalamu ma kan, anajua yaliyokuwa na yanayokuwa na yatakayokuwa na yale ambayo hayakuwa, kwa nini hayakuwa, na lau yangelikuwa yangelikuwaje. Yote Allah tabaraka wa taala anajua. Ahata bikulli shay'in ilma wa ahata kulla shay'in adada. Allah tabaraka wa taala amekizunguka kila kitu kwa ilmu na amekizunguka kila kitu kwa idadi, anakijua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema ala ya'lamu man khalaq, hivi hajui yule aliyeumba? Wa huwa al-latiful khabir, na yeye ni mjuzi wa habari za ndani kabisa, mwenye habari. Kwa kitaja al-latiful khabir, latifu ni zile habari za ndani kabisa, siri na akhfa, siri na yaliyojificha zaidi kuliko siri, na anajua habari zote za dhahir. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anayajua yote, hakuna kitu ambacho kimemfutu katika ilmu yake. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Allah amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Maneno haya ni ushahidi mkubwa sana katika kuwarudi al-qadariyya, watu wanaopinga qadari ya Allah tabaraka wa taala kwa kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayajui matendo ya waja isipokuwa baada ya kutokea kwake. La qadar, kuna watu wanasema hakuna qadar, kwa maana hakuna ilmu ya Allah, kwa sababu katika qadari miongoni mwa maratibu zake ni ilmu. Ahlus sunnati wal jamaa wanathibitisha ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekadiria kila kitu, na maana ya kukadiria au maana ya qadar kwanza ni ilmu ya Allah iliyotangulia, kwamba Allah tabaraka wa taala amekijua kila kitu kabla ya kukiumba, bali amejua ilmu yake ni ya azali, haina mwanzo, kwamba mimi nitamuumba fulani kwa wakati fulani, huyu atazaliwa na wazazi fulani, kwenye kabila fulani, mahali fulani, ataishi katika hali fulani, atafikiwa na risala, uongofu utamjia na hoja zitamjia, lakini huyu ataukataa uongofu, hata ukubali, atachagua upotevu, ataishi katika mazingira ya upotevu, ataikataa tauhid, atashika shirki, atakataa sunna, atashika bid'a, atakataa taa, atashika maasiya, ataishi kadha wa kadha, atafanya haya na haya na haya. Allah tabaraka wa taala anamjua kila mmoja kwa tafasili zake. Allah tabaraka wa taala baada ya kuyajua hayo akayaandika. Maandishi yalikuja miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, lakini elimu ishatangulia hapo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaamrisha kalamu iandike kwenye lauhi yale yote aliyojua kuhusu wewe, fulani bin fulani atazaliwa kadha, kila kitu kitaandikwa, vyakula utakavyokula, vinywaji, pumzi utakazovuta, mahali utakapotembea, idadi za hatua, utakapoingia, utakapotoka, mara ngapi utakaa, mara ngapi utasimama, kila kitu, kila kitu, kila kitu alichokijua Allah kikaandikwa pale. Kwa hiyo kimeandikwa katika lauhi mahfudh kabla hujaumbwa kwa miaka 50,000.
Sio kama kabla hujaumbwa wewe, kabla haijaumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Kwa hiyo ilmu, kisha ikaja alkitaba, kisha baada ya hapo ikaja masala ya alkhalq, akaumbwa mwanadamu kwa ule wakati aliojua Allah na akauandika. Kwa hiyo mwanadamu akaumbwa kwamba huyu atazaliwa mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani, sekunde fulani. Kwa hiyo utazaliwa na utaumbwa katika zile atwari alizozipanga Allah tabaraka wa taala, na muda utakaoishi katika fuko la uzazi, katika tumbo. Kisha yote hayo hayatafanyika ila kwa utashi wake, kwa mashia. Kwa hiyo hizi ndio nguzo nne au maratibu nne za qadar. Atakayeziamini hizi atakuwa huyo ameamini qadar, al-imanu bil qadar. Sasa kuna watu wanasema Allah tabaraka wa taala hayajui matendo ya waja mpaka pale mja atakapofanya, kwa maana kwamba hapo ulipokaa Allah amejua kwamba umekaa, lakini hajui kwamba ukitoka hapo utakwenda wapi mpaka uende. Na haya ni matusi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio qadaria, kwamba hapo ulipo kwamba utakwenda wapi Allah hajajua, mpaka uende atajua kwamba umekwenda mahali fulani. Sasa aya hii au kipengele hiki cha aya, kipande hiki cha aya kinabatilisha madai hayo yao ya batil. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anayajua yaliyoko mbele yao na yale yaliyo nyuma yao, kwa maana anayajua yaliyotangulia kwao na yale yatakayokuja mbeleni. Yote Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Maelezo hayo katika kipengele hiki yanatosheleza, kwa sababu pia zimekuja aya nyingi za kuonyesha ya kwamba Allah tabaraka wa taala ahata ilman bil makhluqat wa wasi'a ilmuhu jami' al bariyat, kwamba Allah tabaraka wa taala imezunguka elimu yake, amezunguka kwa ilmu katika viumbe, na imeenea imekunjuka ilmu yake kwa viumbe wake wote. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbar. Hakuna kinachomfutu Allah tabaraka wa taala kumpita. Vitu vyote viko ndani ya ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Na hii sasa ni kipengele kingine, pana vipengele viwili hapo kwa pamoja. Kuna mambo mawili hapo kwa pamoja katika kipengele hicho. Kwanza, Allah tabaraka wa taala anatujua sisi viumbe nje na ndani, viumbe vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi na vilivyomo chini ya ardhi, na anajua vilivyomo baina ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na juu ya mbingu. Vyote Allah tabaraka wa taala anavijua, vilivyomo katika bahari na idadi yake, na yeye ndiye anayevisimamia riziki zake, pumzi zao, maisha yao, uhai wao na kufa kwao na kila kitu chao. Allahu akbar. Kwa hiyo anatujua sisi viumbe nje ndani, lakini sasa sisi upande wetu, wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa, na wala hawamzunguki kwa kitu chochote katika ilmu yake. Imekuja nafi alafu ikaja nakira, na kabla ya nakira akaleta min. Wenyewe wanasema kwamba sasa hiyo min imekuja ikaingia kwenye nakira, lengo ni atawaghulu fi tankir, yani ile nakira iwe imekita zaidi ikazama zaidi, kwa maana hakuna chochote hata kidogo, kwa sababu an-nakira fi siyaq an-nafi tufidu al-umum. Sasa ikiingia min ndio inamaliza kila kitu. Kwa hiyo wala yuhituna bi shay'in min ilmi, bi shay'in kaja alba'u harfu jar, bi shay'in, hawamzunguki Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu chochote katika ilmu yake, illa bima shaa. Hapa ma itakuwa na maana mbili kwa mujibu wa mweko wa kinahu.
Ikiwa ma ni masdaria itakuwa maana yake illa bimashiati, isipokuwa kwa utashi wake. Na ikija mausula itakuwa kwa maana ya alladhi, ay illa billadhi sha'ahu, isipokuwa kwa kile alichokitaka. Kwa hiyo wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, na hawamzunguki kwa kitu chochote katika ilmu yake isipokuwa kwa utashi wake. Au na wala hawamzunguki kwa chochote katika ilmu yake ila kile alichokitaka. Hakuna athari sana kubwa sana baina ya hizi usulubu mbili, baina ya kuwa ma masdaria au ma ni mausula. Hii inaonyesha kushindwa kwa viumbe, namna viumbe walivyokuwa kwamba wamepatwa na ajaz, yani kushindwa, uwezo wao ni mdogo, na ufahamu na elimu ya viumbe imedhibitiwa ni ndogo sana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa katika elimu isipokuwa kidogo. Katika hiyo elimu imepewa kidogo sana, illa qalila, isipokuwa kitu kidogo tu. Mwanadamu amekuja hapa duniani akiwa ni jahil, hajui chochote, kisha akajifunza kidogo kidogo, basi hicho kingi unachokiona kwamba ni kingi katika elimu ni kidogo sana. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah tabaraka wa taala amekutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kwa hiyo ukajifunza kidogo kidogo, ukajua hiki ukajua kile, mpaka ikafika wakati ikawa ndio upeo wa elimu. Kwa upeo wa mwanadamu elimu yake katika mambo ni mdogo sana. Kwa hiyo sisi katika lile ambalo tunaelezwa na wahi, ima ni Qur'ani au Sunna, hatutakiwi tutumie akili zetu katika kuyajadili hayo. Akili zetu zituongoze katika yale ambayo tumeruhusiwa sisi tutumie hizo akili, kama kutafakari katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kufika katika mwongozo. Tuangalie ulimwengu namna ulivyo, mipangilio yake, vipindi vyake, hali za hewa, mazingira yalivyo, miti, majabali, mabonde na kadha. Yote haya tuyatazame ili tuangalie hivi kweli hivi vimejiumba vyenyewe, tufike katika muongozo. Lakini si kumtafakari Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu yake na yale anayotuambia. Itawezekana vipi? Kaambiwa kwamba siku ya kiyama watu wakifika mbele za Allah tabaraka wa taala, mikono itasema, miguu itatoa ushahidi, ngozi zitatamka. Unasema sasa, mbona ngozi haina ulimi, haina kilimi ya tonge, haina shafatani, itasemaje? Itawezekana vipi bwana? Hii jambo muhali, kama wanavyofanya watu wa batil, wanazikataa baadhi ya nusus kwa sababu hazikubaliani na akili zao. Sasa huo ndio hiyo, huko ni kuelekea katika dhalali. Kwa nini? Kwa sababu sisi akili zetu katika mambo ya ghaib zimekoma. Hatuwezi kumzunguka Allah tabaraka wa taala kwa ilmu isipokuwa kile kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala amekitaka. Kwa hiyo akawafahamisha mitume wake kuna kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ndio maana mitume wakawa ndio watu bora wenye elimu zaidi kuliko wafuasi wao. Kisha kila ambaye atashikamana zaidi na kuyafuatilia zaidi mafunzo ya mitume, elimu yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko mwingine. Kila wewe unapopatiliza mafunzo ya mitume kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wewe wapopia kujua kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo ile akili yako inavyokuwa na mwangaza unavyokuwa wewe unapata nuru na basira. Na kila unapokaa mbali ndivyo unapokuwa katika jahili, katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hafahamiki ila kupitia kitabu chake na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kitabu na sunna zote ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa, wala hawazunguki kwa kitu chochote katika elimu yake isipokuwa kile alichokitaka.